Warigani mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube of 5 Media, mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Utakuwa ni wale ambao watakuwa wakipata habari hizi kemkem za kimichezo, habari za kimataifa, kitaifa, bila kusahau habari za kibiashara ambazo ni uchumi, dola ipi imepanda, dola ipi imeshuka. Lakini leo katika makala hii maalumu tunaenda kuangazia swala la usajili katika ligi kuu NBC Premier League 2024 kuelekea msimu wa mwaka 24-25. Hapa tunashuka nchini Tanzania, nami nasikika nikitokea Zanzibar, ambapo makala hii imeandaliwa na Esther Sanga kutokea jijini Dar es Salaam. Na moja kwa moja, bila shaka unafahamu dirisha kubwa la usajili wa mwaka 2024 2025 tayari limekwisha kufunguliwa na kila timu iko kamili gado kwa ajili ya kuangalia, je, ni nani watakayemsajili, je, ni nani ambaye watakayemwacha. Thank you zinazidi kutawala ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi pamoja na Azam, huku Yanga wao kikaa kimya na akianza ustukizi wa kushtusha baada ya kumsajili Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans C, huku klabu ya soka ya Simba wao wakishindwa kuelewa na kuweka bayana na kutoa thank you kwa Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka alifika nchini Tanzania miaka 6 iliyopita akichezea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, huku akiwa na mafanikio makubwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tumemshuhudia Chama akiweza kuwafikisha Simba katika hatua za robo fainali pamoja na kuamua mechi ambazo zilikuwa ngumu kwa upande wa Simba, mpaka mashabiki wengi wakadiriki kusema kwamba Chama, Chama, Chama bila Simba, Simba haiwezi kwenda bila Chama. Mashabiki mioyo yao ilikongwa, roho zao zilikongwa, akili zao zilikongwa. Walimpenda Chama kiasi kwamba wakapitiliza, na ndipo Waswahili husema haba na haba hujaza kibaba. Walijua na muhifadhi Chama, kumbe ndolondololo ndio chururu, zikawa churururu. Baada ya Chama katika usiku wa juzi tukashuhudia kitangazwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Simba hawakupoa bwana, kesho yake mchana tu wakamtanguliza na kumtangaza mshambuliaji katika kikosi chao cha Wekundu wa Msimbazi. Simba mpaka sasa ishasajili wachezaji watatu ndani ya kikosi chao cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuendelea kukabiliana na mihemko na mishikoshiko ya ligi kuu NBC Premier League 2023, 2024, 2025. Maana 2023 tayari waisha left, tayari wameshafika hatua ya tatu, jambo ambalo linapeleka moja kwa moja kucheza kombe la shirikisho. Sasa unaambia bwana, klabu ya soka ya Simba Sport Club ya jijini Dar es Salaam inayo matumaini makubwa kuendelea kufanya vizuri katika ligi kuu NBC Premier League 2024-2025, maana tayari imeshaanza kusajili wachezaji ambao watakuwa na uwezo na nguvu zaidi kwa ajili ya kuitumikia Simba, huku tayari Mohamed Mo Dewji, tajiri wa heshima kabisa ndani ya klabu ya soka ya Simba, ambaye pia ni mwekezaji mkubwa kwa asilimia 49 ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi, tayari ameshaanza kuiongoza bodi yake ambayo tayari ishaanza kufanya vizuri, na Aman Kajula ambaye ni CEO wa klabu ya Simba ameshaanza kuwaleta wachezaji ambao wamekuwa ni msaada kwa timu hiyo. Pia tumeshuhudia hivi karibuni watu kadhaa wakihusishwa kuweza kujiunga na klabu ya Simba. Faisal Salum Toto Fei Toto Abdara kutokea Zanzibar, Zanzibar Finest, huu Magic Football anaicheza namba 6, namba 8 pamoja na namba 10, ila kiasilia namba 8 anaichezea vizuri pamoja na namba 10. Pia Simba inahusishwa kumsajili Clatous Chota Chama Triple C ambaye dili lake tayari limeshakufa na Chama kwenda Azam, ambapo kama angefanikiwa ungekuwa ni mgogoro kati ya Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans na kupelekana TFF na kuona kwa namna gani Yanga pamoja na Simba zinagombaniana mchezaji huyu. Tunaruka tunaenda mpaka kule jijini Cairo, Misri, tunakutana na mchezaji mmoja anaitwa Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa Pyramid FC aliyewahi kukipiga katika klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans na mchezaji wa timu ya taifa ya DRC Congo huko Kinshasa, mji mkuu, ambaye pia anahusishwa kujiunga na Simba Sport Club. Dili lake linaonekana kuanza kukwama taratibu, maana bado ana mkataba katika timu ya Pyramid FC, lakini Kwa uwezo aliokuwa nao Mohamed Mo Dewji na kwa hali mashabiki wa Simba walivyokuwa wakimtamani na kulipa kisasi kwa Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, basi tunaona dalili ya mwamba huyo kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Mimi naitwa Uncle 5, nilikuwa nikupitisha na kupa update mbalimbali kuhusiana na habari za kimichezo ndani ya nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment katika YouTube channel yetu hii ya 5 Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Bye mpaka wakati mwingine.